Jumla ya wanachama wa CCM 2721 ndio waliingia kwenye kinyang'anyiro cha kusaka ridhaa ya kuwagombea wa nafasi ya ubunge na uwakilishi. Kati yao 781 ni wanawake. Makada hao wameingia kwenye kinyang'anyiro ambacho kwenye baadhi ya majimbo kinabainika uwepo wa dosari zinazopatikana majibu kupitia kamati kuu CC itakayoketi siku 4 zijazo, kama anavyoeleza katibu wa itikadi na uenezi Nape Nnauye.
Sasa majimbo haya ambayo hayakufanyiwa uamuzi, uamuzi wake utatolewa tarehe 17 mwezi huu, na mamlaka hayo wamepewa kamati kuu ambayo itakutana tarehe hiyo 17 mwezi huu kwa ajili ya kupitia hayo majimbo ambayo hatukutolea uamuzi wake. Yale maeneo ambayo nimeyatamka kwamba uamuzi wake utafanyika, sio yote kura zinarudiwa. Kuna baadhi ya maeneo kura zinarudiwa, baadhi ya maeneo unafanyika uhakiki, baadhi ya maeneo yanarudiwa baadhi ya kata tu, na hii ni kutokana na dosari za hapa na pale.
Lakini swali kubwa hapa ni kuenguliwa kwa baadhi ya wagombea walioongoza kwenye kura ya maoni kwenye majimbo hayo, kitu ambacho kinatolewa ufafanuzi.
Sehemu kubwa sana imekwenda kama ilivyoamliwa, ilivyopigiwa kura mikoani, kwa sababu kama mtakumbuka utaratibu wa CCM, wabunge wa viti maalum wengi wanapigiwa kura mikoani, halafu baadaye wanakuja kwenye jumla ya baraza. Eneo moja ambalo uamuzi wa mkoani umebatilishwa ni Dar es Salaam. Dar es Salaam pale aliyekuwa ameongoza kwa kura alikuwa ni Angela Kizigha. Mtakumbuka huyu ni mbunge wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo ilichoamuliwa ni kwamba yeye aendelee na ubunge wa Afrika Mashariki.
Kama hiyo haitoshi, Nape anatumia fursa hii kueleza majimbo yaliyokutwa na dosari na kulazimika kurudia tena uhakiki wa kura na hata mengine kupiga upya kura hiyo ya maoni, yakiwemo matano aliyofanya zoezi hilo hii leo.
Jimbo la Chilonwa kuna uhakiki wa kura unaendelea. Jimbo la Kilolo mkoani Iringa kura zinarudiwa. Jimbo la Kiteto kuna sintofahamu ambayo bado ipo inashughulikiwa, na ikikamilika uamuzi kwa ajili ya jimbo hilo utafanyika. Lakini jimbo la Njombe Kusini pia palikuwa na dosari mbalimbali zilijitokeza. Kwa hiyo hapa kuna uhakiki nao unaendelea. Jimbo la Makete kama nilivyokwisha kutangaza, kura zinarudiwa. Jimbo la Rufiji kura zinarudiwa. Jimbo la Namtumbo kura zinarudiwa. Mbinga vijijini kura zinahakikiwa na kurudiwa baadhi ya kata. Busega kura zinarudiwa. Singida Mashariki tulitangaza mwanzoni kwamba uchaguzi wao umefutwa, lakini badala yake kuna viongozi wa chama pale, kamati ya siasa na viongozi wao wameitwa. Yako mazungumzo yanaendelea.
Vikao vya kamati kuu CC na halmashauri kuu ya taifa NEC vimemalizika mjini Dodoma, ambapo mbichi na mbivu za walioteuliwa zimebainika, huku pia ilani ya chama hicho ikipitishwa tayari kunadiwa na mgombea urais John Pombe Magufuli na mgombea mwenza wake. Nurdin Selemani, Azam News, Dodoma.